Nikukaribisha sana mpenzi mtazamaji ambaye unatizama runinga yako wakati huu kwenye kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi cha Sabasaba Special, kipindi ambacho kinakuletea maonyesho haya ya 44 ya mwaka huu 2020 ya maonyesho ya biashara ya kimataifa. Mtazamaji unayetizama kipindi cha Sabasaba Special, ni mara nyingine tena tunakutana katika banda la Shirika la Bima la Taifa NIC. Na kwa leo mpenzi mtazamaji, kidogo imekuwa ni tofauti kwa sababu umezoea siku zote unavyoingia humu ndani unapokelewa kwa bashasha kubwa sana na wafanyakazi wa NIC ambao walikuwepo tangia maonyesho haya yalipoanza wakikusikiliza wewe Mtanzania. Kwa siku hii ya leo basi unapata bahati ya kuweza kukutana na mkurugenzi mtendaji wa shirika hili ambaye yeye anatuenda kuongea naye kiurefu sana kuhusiana na hizi bima mpya ambazo umekuwa ukizisikia tangia maonyesho haya yalivyoanza, lakini kwa leo sasa utapata kauli ya mkurugenzi mkuu. Karibu sana. Tuanze labda kwa kujitambulisha.
Asante sana. Kwa jina naitwa Dr. Rehema Doriye, ni mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Bima la Taifa NIC.
Kwanza nikupe pongezi sana kwa kuweza kufika katika banda lenu kwenye maonyesho haya, kwa sababu si watendaji wote ambao walifanikiwa kuyatembelea mabanda yao katika maonyesho haya. Kwa hilo hongera sana mkuu.
Nashukuru sana. Kwa kweli nimefurahi kufika katika maonyesho ya Sabasaba, na sisi Shirika la Bima la Taifa ni sehemu muhimu sana ya maonyesho haya, na ndio imekuwa tradition yetu kushiriki, kwa sababu tunawathamini Watanzania, tunawathamini wateja wetu, na tunapata nafasi ya kukutana nao moja kwa moja na kuwashirikisha katika bidhaa mpya ambazo tunakuwa nazo ili wazifahamu zaidi, na pia ni shirika lao, kwa hiyo tunahitaji kukaa karibu nao zaidi na wazidi kufahamu mabadiliko mbalimbali ambayo tunafanya katika shirika, na pia namna gani ambavyo tunasogeza huduma zetu karibu nao na kuwahudumia kwa karibu zaidi na kuboresha huduma zetu.
Tunaona kwamba mwaka huu kidogo umekuwa tofauti, imekuja na bidhaa mpya za bima, huduma mpya za bima kwa Watanzania. Labda tungeenda kujikita katika bima hizo mbili mpya kabla tuja kwenye huduma ambayo mmeiboresha, huduma ya bima ya kilimo. Tuanze kwanza na huduma ya bima hizi mbili ambazo ni mpya kabisa mwaka huu hapa ndo mmezitambulisha.
Asante sana. Huduma za bima za maisha hasa bima mbili ambazo product mbili ambazo tumezileta hapa ya Malengo na Fanaka. Bima maisha haijazoeleka sana kwa Watanzania wengi kama bima hizi zingine za mali na ajali. Sasa kwenye hizi bima za Fanaka na Malengo, nia hasa ni kukaa karibu na wateja wetu, kuhakikisha kwamba kila wakati wana kitu ambacho wanakipata kutoka kwenye shirika la bima, kwa sababu aina hizi za bidhaa ambazo tumezizindua, kwanza zinamhakikishia mteja wetu kwamba kila mwaka baada ya mwaka wa kwanza atakuwa anapata kiasi fulani cha fedha mpaka bima yake itakapoiva. Lakini pia itakapoiva kuna kiwango cha fedha ambacho atakipata. Kwa hiyo ni aina ya bima ambayo kwanza inamlinda kutokana na madhara ambayo anaweza kayapata katika maisha, aidha kwa kifo au kwa kupata ulemavu wa kudumu. Kwa hiyo anaihakikishia familia yake kwamba itabaki salama na yeye pia hatapoteza kabisa kipato, ataendelea kupata kipato. Lakini pia kuhakikisha kwamba mteja wetu kila wakati anakuwa karibu na shirika. Ndio maana tunahakikisha kwamba kila mwaka ambapo atakuwa amewekeza katika hii bima atakuwa anapata kipato fulani ambacho tutakuwa tumekiweka kwa ajili yake. Kwa hiyo ni aina ya bima ambayo ni ya kipekee. Hakuna kampuni yoyote ya bima ambayo inatoa bima ya aina hii, na hakuna kampuni ambayo inamthamini mteja wake kwa kiasi hiki. Kwa hiyo ni namna ambavyo tunajitahidi kuwa karibu na wateja wetu na kuhakikisha kwamba wanapata kitu ambacho ni bora na cha uhakika katika muda wote ambao watakuwa wamewekeza katika bima hizi.